Ni match itari yoroshe kuko ni match twariko turwanira umwanya wa mbere na ekipe ya Al Hilal. Nk'uko mubizi, Al Hilal ni ekipe ikomeye cyane, ni ekipe ifise experience, ni ekipe ifise ubushobozi burenze. Ni match rero itari yoroshe, ariko ni match twiteguriye neza, kuko mwabonye ngene twashoboye kugira plan yacu irafonctiona, dushobora kuyibona mu intsinzi, dusohoka turi aba mbere muri groupe. Rero novuga muri rusangi, plan yacu twateguye yagenze neza kuko twashoboye kunetraliza Al Hilal, tuyima kudakrea ama occasion menshi kugira dushobore kubona intsinzi.
Thank you very much. Yeah, he said that it's the match that was tough, but they prepared it very well, and they knew that they were going to face a very tough challenge, a very tough opponent. What they did is just preventing them to have a lot of opportunities. So he is happy that at the end of the time it worked out, and they won the game. Okay, please, Makumi.
My name is Makumi from Kenya. My question is, Oh, Sauti.
Sauti.
Sorry. My name is Makumi from Kenya. My question is to the coach. Putting in mind that Atiso Kojo has scored consecutively against Tusker and also now against Al Hilal, the decisive goals. We know obviously that is going to be a man who's going to be man-marked throughout the whole game in order to prevent him from scoring. So would we be hoping to see a shift or a rotation in the squad going into the semifinals?
Atiso Kojo yatsinze igitego kuri Tusker, wabyumvise?
Navyumvise. Naweza nikasema Atiso Kojo ni mchezaji kwanza wa experience, ametoka mchezaji mwenye amefunga magoli mingi ligi ya Benin. Ni mchezaji tumeleta, tunajua kama ni mtu mbele ya goli iko na efficacy nzuri sana. Kumchezesha ni gisi tunamtumia, mumeona hata mabao yenye amefunga ni bao inataka kufanana hata bao ya Tusker. Ni position anapasha kukamata ikitokeana na kwenye mpira upo, na ndio maana mnaona pako zenye anapata afunge, lakini unaona hii michezo mbili ameweza kuzitumia vizuri. Sasa ni mchezaji mzuri sana. Position kisi tunamchezesha ni mbinu ya kazi, siwezi nikakwambia tufanye hivi tukingali na mechi mingi. Sasa mtabaki mtaona, mkifuatilia sana najua mtajua.
Thank you very much. B plus.
Coach, nitwa Mubaraka nkora B Plus TV. Ibibazo byanjye ni bibiri. Icya mbere, imikino ya mbere twavuga ko iri crucial, Gor Mahia, Rayon Day ndetse n'umukino wa KVZ wakoresheje Matumona na Charles, ariko ubu imikino ibiri ishize navuga ko ariyo yari iri crucial cyane yakoresheje Didier na Charles. Nagira ngo utugereranyirize Didier n'iki wenda aguha Matumona ataguha, cyane ko tubonye ko imikino wari ukeneye cyane ari we ukoresheje. Hanyuma ikibazo cya kabiri, team news, Kitoga azagaruka ryari? Boris we abareyo bazongera kumubona ryari mu kibuga, imvune yiteye ite?
Ikintu cya mbere, nta match n'imwe tutari dukeneye, match zose twari tuzikeneye. Match ya Gor Mahia ni match ya Rayon Day, hari haciye imyaka irenga 4 Rayon Sport idatsinda Rayon Day. Niyo match ya mbere ahubwo twari dukeneye cyane gusumba izindi zose, kuko niyo match yaduhaye na confiance kugira abakinyi bazamure icyizere. Kutakinisha Matumona bivana n'ingene adversaire ameze, ni ukuvuga Hari igihe tuba tubona ko umu adversaire ashobora kuba akina imipira miremire, ashobora kugira iki. Matumona afise qualité zitandukanye n'iza Didier, nico gituma mubona uno munsi uyu arakina, uwundi ejo agakina. Ni ukuvuga bivana na match, bivana na strategie twateguye kugira dushobore gukina. Icya kabiri, Kitoga araza muri iki cyumweru. Boris nawe yaratanguye imyitozo natwe. Nibaza yuko kuri match zikurikira ashobora kuba ari disponible tukamukoresha.
The journalist asked about the particular players. He asked about the change or the shift the coach did in the central defense, where he left out Matumona, a Congolese defender, and let the Rwandan young defender play, who's called Didier. And he said, by asking the question, a journalist said that in the important and crucial games, that's when he started using this Rwandan young player. But the coach said no, all the games were important and all the players are important, but we change the players, we do that based on the opponent. Sometimes we analyze the game which we are about to face and see that this player is better in this occasion, in this situation, better than this player. So it was like that. And he also asked about the player who is absent, Tony Kitoga, and the coach said that he will come back in this coming week. Last one, last question. Last two. Let's take two. Let's start with SportPesa.
Hongera coach kwa ushindi wa siku ya leo na kujinyakulia nafasi katika nusu fainali ya CECAFA Kagame mwaka 2026. Mara ya kwanza tunazungumza kwenye pre-match presser kabla ya mechi yako ya kwanza ilikuwa baada ya APR kupoteza magoli 5-0 na ukasema kwamba mojawapo ya azma ya Rayon Sports ni kuirejesha ile hadhi ya taifa la Rwanda. Kufikia hadi sasa ambapo mmeweza kujikatia tiketi ya nusu fainali na mnaenda kucheza kwenye nusu fainali na ikiwezekana fainali, waweza sema kwamba mmeirejesha ile hadhi na azma yenu kuendelea mbele hadi kufikia sasa ni gani?
Ni teamwork. Ukiona tuko na timu mpya, lakini tumeweza kutia wachezaji fasi moja juu tuweze kukua competitive, na ndio maana mnaona gisi tunacheza. Tuko na equipe, tuko na timu ya vijana wakingali wadogo, lakini unaona wanajitolea, wako na skills mingi, na ndio maana unaona gisi tuko tunaenda tunakuwa mu competition. Gisi mechi inakuja, unaona tuna improve. Gisi mechi inakuja, tuna change na confidence inakuja. Naweza nikasema kwa kifupi ni teamwork ndo inatuma tunafika hapa, na ndo tutaendelea tunatimukisha sana juu tuweze kuendelea kufika final.
Okay, FUFA TV.
Yes, Coach Koma Victor for TV. Three matches, three victories for Rayon Sports. What's your thoughts on your team's record so far, and how much confidence does that give you heading into the semi-finals? Then second question, the goal that was scored, of course, there's a bit of conversation about it. What's your thoughts on what happened there in terms of the referee letting the ball play and your team eventually getting the goal? Thank you.
Naweza nikasema kwa question ya kwanza, hizi ushindi tatu itatupatia confidence ya kuingia semifinal vizuri sana. Ni mechi zenye tumeprepare sana, ikatupatia ushindi mzuri, ikatuma tunapata hiyo confidence. Tutakuwa tuko na, unaona Rayon Sports ni timu iko na washabiki wengi. Gisi tournament iko inaenda inakuwa, na ndo gisi na sisi tuko tunaenda tunapata ile confidence.
Sasa tutaingia semifinal, tuko vizuri, tuko na confidence. Timu yoyote hivi tuko na nguvu ya kucheza nayo. Hii victory ya Al Hilal imetupandisha nguvu sana, imetupatia moyo, ikatupatia na naweza nikasema ikatupatia ndoto kuota kama vyote vinawezekana.
He said that with all these three victories.